Meneja wa wasanii wa muziki kutoka WCB Wasafi, Hamisi Taletale maarufu kama Babu Tale, ametoa mawazo yake na mtazamo wake kuhusiana na msanii mpya au last born pale WCB D Voice, kutokana tu na mwenendo wake wa kazi zake za muziki ambazo anazifanya tangu pale alipotangazwa kama moja ya wasanii ambao watakuwa pia wanaiunda timu ya WCB Wasafi. Babu Tale anasema kwamba yeye binafsi anapenda zaidi akimwona D Voice katika upande wa muziki wa singeli. Hapendi sana D Voice akifanya muziki wa Bongo Flava au aina nyingine ya muziki. Zaidi na zaidi anapenda zaidi amuone msanii huyo akifanya muziki wa singeli kwa sababu kabla hata hajawa signed pale Wasafi, kitu ambacho kiliwafanya wao kumjua na kumtambua zaidi ilikuwa ni kwenye game ya muziki wa singeli. Sasa mbali na hivyo pia anasema kwamba D Voice kwa nature yake tu ni mtu fulani hivi mwongeaji, yani mtu mwenye mdomo. Kwa hiyo anachotakiwa zaidi kukizingatia ni kupiga sana kazi kuliko kuongea sana, kwa sababu back into those days alishawahi kunukuliwa akisema kwamba yeye ndo msanii wa singeli msomi kuliko wasanii wote kwa sababu amebahatika kufika hadi form 4. Lakini pia mara baada ya kufika pale WCB walimweka chini wakamwambia kwamba inabidi zaidi ya focus katika kazi, alafu masuala mazima ya mdomo mdomo, kuongea ongea, mipasho mipasho awaachie watu wengine. Yeye anachotakiwa kukiconsider zaidi ni kupiga kazi, kazi juu ya kazi, na zaidi anafiti sana katika game ya mziki wa singeli. Kwa upande wa Diamond Platnumz kama CEO pale WCB Wasafi anasema kwamba yeye hawezi kumfunga mtu. Yeye anavyomjua D Voice anapenda kufanya mziki wa Bongo Flava, hivyo milango iko wazi apige Bongo Flava. Lakini kwa upande wa Godfather hapa Bongo, anajiita Black Godfather, Babu Tale, yeye binafsi anapenda zaidi amuone msanii wao akifanya mziki wa singeli. Msikilize hapa Hamisi Taletale alipokuwa katika kikao na watangazaji kutoka pale Jana na Leo ya Wasafi FM.
Kuna issue ya D Voice, msanii mpya ndani ya WCB. Unaonaje?
Kufanyaje?
Anakuwa kwa
jinsi alivyokuja, mapokeo yake yalivyokuwa makubwa.
Mimi sipendi akiimba Bongo Flava. Diamond anajua.
Wala.
Natamani aimbe singeli. You know, D Voice is like my son. Anaonekana kama firstborn wangu. Yule firstborn wangu na D Voice wanafanana kama mapacha.
Okay.
Mimi hata nishawahi kumwambia Diamond miezi miwili iliyopita before Ramadhan. Nikamwambia kwa nini huyu asitoe ngoma zake za singeli, Anapenda Bongo Flava, mwache afanye Bongo Flava.
Singeli.
Lakini D Voice kama anajua nini Watanzania wanataka, wanataka singeli zake. Si ndio? Kingine D Voice ni msanii wa kublog siku zote. Sisi mimi nilikuwa tuko Uingereza na Diamond wakati tuna rekodi nyimbo hizi ambazo amefanya na YG na nani. Tukamwona D Voice anatamba kwenye interview. Mimi ndo msanii wa kwanza wa singeli kusoma mpaka form 4. Yaani mimi nimempenda vile ana mdomo yani. Lakini alipoingia tu Wasafi mimi nikamwahi, mdomo ukiuleta huku nakaa tunakufundisha. Lakini kumbe nature yake yeye ni kuongea.
tayari yuko hivyo.
Sasa wewe usiongee, piga kazi. Lakini ni msanii ambaye anakwenda kufanya vizuri sana mbeleni.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.
Pengine wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na game ya muziki ambayo anaofanya D Voice? Je, ungependa D Voice umsikie katika aina gani ya muziki? Ama piano, Bongo Flava au abaki kule kule kwenye singeli? Milango iko wazi hapo, andika comment yako hapo chini. Hii hapa ni VOT Media na tunapewa nguvu na Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town. Wamebobea zaidi katika kuuza bidhaa mbalimbali ambazo ni maalum kwa ajili ya kuongeza thamani ya muonekano wako. Ukifika pale, saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kike na pete za kiume pia zinapatikana kwa Happy Madini. Wako New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram wanatumia happy_madini_mwanza, lakini pia nambari ya simu 0687729389. Unaweza kuwavutia haya alafu ukapata maelezo ya kina juu ya huduma zao ambazo wanazitoa hapa hapa Mwanza Town, The Rock City. Mimi ni Mausha Prasa, endelea kuwa na sisi kwa sababu hapa tumechangamka na habari zote zinapatikana za michezo, burudani, kimataifa, kitaifa pia zinapatikana hapa hapa VOT Media. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza.
Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.